Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uchaguzi wa wabunge wasitishwa katika jimbo la Kandahar kufuatia mauaji ya mkuu wa polisi. Polisi nchini Tanzania waonyesha picha za gari linalodaiwa kutumika kumteka bilionea wa Tanzania Mo Dewji. Uturuki akanusha kuipa Marekani ushahidi kuhusiana na kutoweka kwa mwandishi huyo wa habari wa Saudi Jamal Khashoggi.
Na michezoni, baadhi ya wauguza majeraha wengine watishiwa kupoteza kazi. Baada ya mapumziko ya muda, tunarejea tena uwanjani kwa kombe la ligi kuu ya England.
Letewe nani vitu digital. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Serikali ya Afghanistan imeahirisha uchaguzi wa ubunge uliokuwa ufanyike Jumamosi hii katika jimbo la kusini la Kandahar kwa wiki moja kufuatia kuuawa kwa mkuu wa polisi mwenye nguvu katika eneo hilo. Maelfu ya wanajeshi na polisi wamesambazwa nchini kote ili kuhakikisha usalama, lakini tayari maafisa wawili waandamizi wa usalama wa Afghanistan wameuawa na wagombea uchaguzi wasiopungua 10 nao pia wameuawa. Wataliban wameonya wananchi wa Afghanistan wasipige kura. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Kasri la Darul Aman, mahala pa amani, pamekuja kuwa alama ya vita inayotia uchungu. Hivi sasa kasri hili limefanyiwa ukarabati na kizazi kipya. Najimia na Nastaran walipigwa marufuku kwenda shule wakati wa Taliban walipokuwa wakitawala. Hivi sasa wao ni wahandisi.
کسایی که تماشا می‌کنن می‌بینن وضعیت افغانستان از هر
Kila mtu nje ya Afghanistan anaona machafuko tunayopitia, lakini tunakaa hapa tukithubutu kusimama pamoja na ndugu zetu kuijenga upya nchi yetu.
Jengo la pili ni la Chuo Kikuu cha Amerika cha Afghanistan, limezungushiwa senyenge za usalama. Wanafunzi wa sheria wanajitayarisha kufanya mitihani yao katika nchi isiyofuata sheria mara kwa mara na fisadi. Miaka miwili iliyopita, mahala pao pa amani palivamiwa na watu wenye bunduki.
Naikumbuka kila sekunde ya usiku huo. Babangu alitaka niende chuo kikuu cha Dubai, lakini nilipenda tu kubakia hapa ili kuwaonesha tu wa Taliban hawawezi kutuogopesha na kututisha kwa kuzishambulia shule zetu.
Hapa wanatafuta kazi, kazi yoyote ile, kila siku inapoanza. Kukosa matumaini kunaonyesha jitihada yao ya mwisho.
Watu wengi unaowaona hapa wana elimu. Kimsingi una machaguo mawili: jiunge na jeshi katika wiki moja, mwezi mmoja, mwaka mmoja, unakufa au unaondoka nchini.
Historia ya uchungu wa nchi inaelezewa katika hospitali ya Kabul. Mohammed alishambuliwa na mbabe mmoja wa kivita, mguu wake umekatwa. Abdullah alipigwa risasi na polisi na Abdul Hadi alishambuliwa na Wataliban. Yote hayo yametokea wiki iliyopita, wote wakiwa katika umri wa miaka ya 20. Na Farid alikuwa amesimama tu katika ugomvi wa kifamilia, alipigwa risasi miguu yote miwili na bado anaogopa kuonyesha uso wake. Macho yote yalikuwa yakiukodolea uchaguzi wa Jumamosi ambao hivi sasa umeahirishwa. Msemaji wa Rais Ashraf Ghani ametangaza uamuzi huo baada ya mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Kitaifa. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa BBC Swahili, bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Zaidi ya watu 50 wamekufa kaskazini mwa India baada ya treni kukanyaga umati wa watu karibu na mji wa Amritsar. Watu walikusanyika katika njia za reli kushuhudia kuungua moto kwa sanamu ya kifalme ya shetani ya imani ya Kihindu iitwayo Ravana kama sehemu ya sherehe za mwaka. Afisa mmoja ameiambia BBC zaidi ya watu 200 wamejeruhiwa. Facebook imemteua naibu waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Nick Clegg kuwa mkuu wake wa masuala ya kimataifa na mawasiliano. Ataanza kazi rasmi siku ya Jumatatu. Clegg amesema majukwaa yanayoendeshwa na Facebook yalikabiliwa na maswali magumu na yenye utata zaidi kutoka kwa jamii, na anatumai ataweza kutekeleza majukumu yake kusaidia kuendesha safari hiyo.
Serikali ya Burundi imemtuhumu kiongozi maarufu wa upinzani kwa kuandaa mpango wa kumuua rais. Akizungumza kupitia televisheni, waziri wa ulinzi Pierre Celestin Ndikumana amesema muungano mkuu wa upinzani umeratibu mpango wa watu wengine watatu kumuua Rais Pierre Nkurunziza, maafisa wakuu na wabunge wawili. Na zaidi ya wiki moja baada ya kutekwa kwa mfanyabiashara bilionea Mohamed Dewji nchini Tanzania, bado haijulikani alipo. Lakini Inspekta Jenerali wa polisi wa nchi hiyo Simon Sirro amesema polisi wamepata maelezo muhimu kuhusu gari lililotumiwa na watu waliomteka Bwana Dewji. Gari hilo ni aina ya Toyota Surf lenye rangi ya samawati, inaaminika kutokea nchi jirani. Hata hivyo, uchunguzi wa kina bado unaendelea. IGP amezungumza na waandishi wa habari hii leo.
Risasi hizo tumekwenda kuzifanyia analysis kwenye laboratory yetu ya forensic. Uchunguzi bado unafanyika, lakini tumebaini risasi ile ina ukubwa wa milimita 9. Lakini kubwa zaidi, CCTV kamera zimetusaidia, tumeweza kutambua gari kwamba linawezekana ndio gari lililohusika katika hili. Kwa hiyo kuna juhudi kubwa sana imefanyika, lakini kikubwa zaidi tulipata taarifa kwamba gari hili limetokea nchi jirani na watu wetu wamekwenda mpaka mpakani, wameweza kuona kwamba gari ya aina hii ulipita kwenye ule mpaka, na ilikuwa tarehe 1 Septemba 2018. Lakini kubwa zaidi tumewasiliana na wenzetu wa Interpol, ufuatiliaji unafanyika, nani mwenye ile gari imefahamika nchi anatoka, nani alikuwa dereva ile gari tumefahamu,
Naam, ni Simon Sirro huyo Inspector General wa polisi wa Tanzania akizungumza na waandishi wa habari mapema hii leo. Tuungane sasa na mwandishi wetu Abubakar Famau ambaye yupo katika studio zetu za Dar es Salaam. Abubakar Famau, tumesikia matamshi hayo ya IGP Simon Sirro. Wametaja kwamba ni nchi jirani. Kuna mapendekezo yote wamesema ni nchi gani ambayo gari hili linashukiwa kutokea?
Naam, binafsi Inspector General wa polisi mwenyewe Simon Sirro hakutaka kutaja ni nchi gani, na ametilia msisitizo kwamba ni nchi jirani na hatuweza kutaja, ingawaje tayari mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu mbalimbali wadadisi ambao wanafuatilia kwa karibu sana suala hili, wamejaribu kuvuta picha ya ile gari na kuangalia namba plate ya zile gari. Wanahisi pengine inaweza ikawa ni nchi ya Msumbiji. Ni taarifa ambazo bado hazijakuwa rasmi kutoka upande wa serikali, lakini wachunguzi tayari wameweza kusema kwamba inawezekana ikawa ni nchi ya Msumbiji. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo zipo mpaka hivi sasa. Na hofu yake kubwa Kamanda Sirro ya kutotaja nchi, amehisi kwamba iwapo angeweza kuitaja ni nchi gani, pengine ingeweza kuleta taharuki na kidogo ikawa kama nchi kwa nchi kuingia katika mgogoro wa namna moja au nyingine. Ndio maana akaliwacha jambo hilo likabaki kama fumbo, lakini kama tulivyosikia alivyosema hapo awali ni kwamba tayari wameweza kufika mpaka katika mpaka wa hiyo nchi na kubaini kwamba hiyo gari iliingia nchini Septemba 1, na vile vile wamejua dereva ni nani na mmiliki wa gari ni nani vile vile.
Naam, Abubakar Famau, asante sana. Lakini kama ulivyosema hatujui ni nchi gani, lakini kipi hasa kingine ambacho Kamanda Sirro amezungumza katika taarifa yake kwa waandishi wa habari?
Naam, amezungumza mingi. Kikubwa ametilia mkazo kwa wananchi na kusema vile vile wawe na imani na jeshi la polisi kwamba wana uwezo wa kutosha wa kuweza kupambana au kukabiliana na hali hii. Na vile vile ameonekana kubeza na kukataa maoni ama maombi ambayo yamekuwa yakitolewa hapo awali, hasa na baadhi ya wananchi na vile vile upande wa upinzani ambao kwa mara kadhaa wamekuwa wakijaribu kupendekeza suala la kuletwa wageni au kuletwa watu kutoka nje ambao waweze kusaidia katika kuchunguza jambo hili. Amesema serikali ina uwezo wa kutosha kabisa, na iwapo itagundua ama itabaini kwamba haina uwezo wa kutosha, basi ni wao ndio ambao watapendekeza kwa rais na kuomba msaada, lakini mpaka sasa hivi wanahisi kwamba hali hii bado wanaweza kukabiliana nayo.
Abubakar Famau, ukiwa hapo hapo, hebu tumsikilize Kamanda Sirro tena katika mkutano huo na waandishi wa habari.
na wenye uwezo wa kifedha Ni vizuri kwa kweli ukawa na silaha yako, itakusaidia. Kwa sababu dunia inabadilika. Inawezekana usifanyiwe uhalifu na Mtanzania, ukafanyiwa uhalifu na mtu mwingine kutoka nje ya Tanzania. Kwa sababu nchi ni kijiji, dunia ni kijiji sasa hivi. Na wenzetu wanakwenda mbali zaidi, wanakuwa na wasaidizi wa kuwasaidia kama likitokea lolote. Tunaamini ndugu yetu Mo ana silaha, lakini siku hiyo hakuwa na hiyo silaha. Huwa anatembea na driver wake. Siku hiyo ameendesha peke yake akiwa hana driver. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakati mwingine unaweza kuviachia kwa sababu ya kujua kwamba nchi yetu ni shwari, watu wabaya wakachukua hiyo nafasi. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu sheria yetu inaruhusu watu kumiliki silaha, basi ni vizuri wakamiliki silaha.
Simon Sirro huyo. Abubakar Famau, hapo mwisho tumesikia Sirro akizungumzia kwamba wananchi wana uwezo na kuruhusiwa kutembea na silaha. Wananchi wamesemaje kuhusiana na matamshi hayo pengine?
Nimepita pita mitaani mitaani huko wakati kauli hiyo inatolewa na imevutia watu wengi kusema la ukweli, na baadhi wamekuwa wakihoji kwamba kwani ni rahisi kiasi hicho kupata hizo silaha, hasa ukizingatia utaratibu wake na labda na njia yake ya kupata hizo silaha, kwa sababu unaweza ukaenda dukani ukailipia, lakini sasa mchakato sasa wa kupewa ruhusa wa kuipata hiyo silaha. Lakini wengine vile vile wanahisi kwamba sasa itakuwaje sasa kila mtu awe na silaha, matajiri wote wawe na silaha, sitakuwa ni uwanja wa fujo huo. Kwa hiyo kuna hiyo hali hiyo ya kila mmoja ameipokea kwa namna yake, lakini kama ilivyo Tanzania kwamba ni sheria mtu kumiliki silaha, na iwapo utafuata taratibu basi unaruhusiwa kuwa na silaha yako.
Abubakar Famau, shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Kamanda jeshi la Marekani nchini Afghanistan Jenerali Scott Miller anasema haamini kama shambulio la Taliban lililomuua mkuu wa jimbo la Kandahar lilimlenga yeye. Uchaguzi wa jimbo hilo umeahirishwa kwa wiki moja. Polisi wa Tanzania wanasema gari lililotumika kumteka mfanyabiashara huyu Mohamed Dewji lilikuwa na namba za usajili za nje ya nchi ya Tanzania. Mo Dewji alitekwa wiki iliyopita alipokuwa anakwenda mazoezini. Na Uturuki imekanusha kuipa Marekani ushahidi wowote uliorekodiwa kuhusu madai ya kuuawa kwa mwandishi wa habari wa Saudi Arabia aliyetoweka nchini Uturuki Jamal Khashoggi. Wachunguzi wa nchini humo wamefuata njia mpya kumtafuta bwana Khashoggi. Wakati huo huo, Rais Donald Trump amesema huenda akawa kweli ameuawa. Amesema ikiwa ushahidi utajitokeza kwamba bwana Khashoggi ameuawa baada ya kuingia kwenye ubalozi wa Saudia mjini Istanbul, basi kutazuka masuala mazito sana kuhusu ushirikiano kati ya Marekani na Saudi Arabia. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Nchini Uturuki, wachunguzi wameendeleza uchunguzi wao hadi msitu ulio karibu na ubalozi wa Saudi Arabia katika mji wa Istanbul. Chembechembe zilizochukuliwa huko pia katika nyumba ya balozi na ubalozi wenyewe zinachunguzwa kuangalia kama zinafanana asili na saba, yani DNA ya Jamal Khashoggi. Wakati huo huo, Rais Trump amesema anasubiri kuona matokeo ya uchunguzi aina tatu unaoendelea. Lakini wakati huu lugha yake imekuwa nzito zaidi. Waandishi wa habari wamemuuliza anafikiria hatua gani itaweza kuchukuliwa kwa nchi Saudi Arabia.
Lazima itakuwa kali sana, yaani mambo ni mabaya.
Inafikiriwa kwamba pengine Bwana Trump ameona maelezo ya ripoti nyingi za upelelezi, lakini bado hasemi ni hatua gani itachukuliwa ikiwa Bwana Khashoggi ameuliwa na kikosi cha wauaji wa Saudi Arabia. Saudi Arabia inakanusha kabisa kujua lolote kuhusu kilichompata Bwana Khashoggi.
In terms of dollars.
Mohammed bin Salman ambaye alisifiwa kuwa ni mwanamageuzi shujaa alipokwenda Marekani mapema mwaka huu, yumo katika shinikizo kubwa sana kufafanua nini kilichotokea, kwa nini na vipi. Yote haya yanamfanya Donald Trump akabiliwe na changamoto kubwa katika sera yake ya nchi za kigeni tangu awe rais. Anataka uhusiano wake na Saudi Arabia uendelee bila ya kuathiriwa kwa aina yoyote. Lakini wakati maelezo yakizidi kujitokeza, wengi wanajiuliza, hivi kweli itakuwa rahisi hivyo? Suluma Kasim, BBC.
Naam, Nigeria ni nchi yenye wahamiaji haramu wengi mbali na Mashariki ya Kati na Pakistan. Hadi pale miundombinu na uchumi katika maeneo ya vijijini yatakapoimarishwa, watu wataendelea kujaribu kufunga safari hatari za kwenda Ulaya. Lakini kama anavyoripoti Isaac Khalid, jimbo la Benin nchini Nigeria limeanzisha miradi yenye lengo la kuwahamasisha raia wake kubaki nchini humo. Wazir Hamsin anasimulia taarifa hiyo.
Jamii kama hizi ni miongoni mwa wanaochangia katika tatizo la wahamiaji kuelekea Ulaya. Raia wa Nigeria ni wengi zaidi barani Afrika wanaojaribu kwenda Ulaya kupitia bahari ya Mediterranean. Na kusini mwa nchi, umaskini uliokithiri umechochea uhamiaji haramu na ulanguzi wa binadamu. Tumekutana na mwanamume huyu aliyejaribu kuelekea Ujerumani, lakini akajipata akiwa mfungwa na mtumwa nchini Libya. Ameomba tubane jina lake.
Niliporudi nilitaka kujiua. Kama unavyoelewa, hakuna matumaini. Hamna matumaini kabisa kabisa.
Ungependa kurudi Ulaya?
Naam, ningependa kurudi. Hapa mateso ni mengi. Unajua mateso hapa ni mengi sana. Nahisi siku moja nitajikuta Ulaya. Hiyo ndiyo ndoto yangu.
Watu wengi katika kijiji hiki walikuwa tayari kwa hatari yoyote ili wapate maisha bora. Wanakijiji wanalalamika kuhusu ufisadi, ukosefu wa umeme na maji safi, na la msingi zaidi, ajira. Lakini kufunga safari ya hatari kuelekea Ulaya ni mwanzo tu. Walanguzi wa binadamu wanawalenga wahamiaji. Tulikutana na mwanamke mmoja ambaye alilazimishwa kujihusisha na ukahaba nchini Italia. Baadaye alirudishwa Nigeria.
Unasimama barabarani, utalipia ada ya kusimama kwenye barabara hiyo. Chakula unachokula unakilipia. Wanachotaka ufanye, kama wewe ni mtumwa, ufanye kazi.
Kwa msaada wa taasisi ya kupambana na ulanguzi wa binadamu Nigeria, ameanzisha biashara ya chakula pamoja na wenzake wawili ambao wamerudishwa pia. Kusaidia wahamiaji kuimarisha maisha yao nyumbani ni sehemu muhimu ya kutatua tatizo la wahamiaji. Katika mji huu wa Benin, wahamiaji waliorejea nyumbani wako katika mafunzo ya siku 4 kuwasaidia kuanzisha biashara zao wenyewe.
Now, what we're trying to do is to give them a new lease of life, a change of mindset.
Tunajaribu kuwafungulia kurasa mpya za maisha yao, wawe na mawazo tofauti, ambapo unawaondoa katika fikra hasi na matatizo waliopitia.
We orientate them back from the negative beliefs, the trouble they've encountered.
Nilipoteza kazi yangu, nilipoteza kila kitu. Kwa hiyo waliponiita, nilifurahi sana.
Mradi huu umesaidia wahamiaji waliorudi nyumbani zaidi ya 5,000, lakini inagharimu dola 347 za Marekani kwa mtu mmoja. Sababu kuu ya uhamiaji haramu kutoka bara la Afrika ni umaskini, na hadi pale nchi kama Nigeria itakapoimarisha viwango vya maisha ya watu wake, hatua kama hizi zitakuwa zikiangazia tu matokeo ya matatizo, wala sio chimbuko lake.
Wazir Hamsin huyo. Baada ya matokeo mazuri katika mechi yao ya marudiano na Cape Verde, timu ya Tanzania Taifa Stars yapata hongera kutoka kwa rais wao. Dayo atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Dayo Yusuf. Dayo, karibu.
Asante Salim. Mshambuliaji wa kiungo cha kati wa Liverpool Naby Keita ameondolewa kutoka kikosi cha kesho kitakachopambana na Huddersfield kutokana na jeraha aliyopata alipochezea Guinea katika mechi ya kufuzu kombe la taifa bingwa Afrika. Keita alilazimika kuondolewa uwanjani kupokea matibabu. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amekataa kulaumu uwanja wa nyasi bandia ambapo mechi hiyo ilichezewa kusababisha jeraha hilo, lakini na hakutaka pia kuzungumzia swala la Keita kubebwa mgongoni na mchezaji mwenzake alipopata jeraha, na amesema kwamba viwanja kama hivyo sio vizuri kuchezewa soka na kuna haja ya kuimarisha huduma ya dharura wanaopata wachezaji baada ya kupata jeraha. Mwishoni mwa wiki ligi kuu ya England inarejea baada ya mpumziko na Liverpool wamo nafasi ya tatu kwa sasa, lakini wakiwa na alama sawa na Manchester City na Chelsea walio mbele. Habari njema ni kwamba Sadio Mane na Mo Salah wote wako fiti kuingia uwanjani wanapokutana na Huddersfield hapo kesho, licha ya majeraha waliopata kuchezea nchi zao yao kufuzu kombe la taifa bingwa Afrika. Wakati huo meneja wa Chelsea Maurizio Sarri amewataka mashabiki wa soka wamheshimu Jose Mourinho, akimtaja kama mmoja wa makocha bora zaidi duniani. United wanakwenda ugenini Stamford Bridge kukutana na Chelsea hapo kesho, huku Mourinho akiendelea kupata shinikizo kuletea klabu hiyo ushindi baada ya kupoteza mechi 4 kati ya 8 walizocheza.
Rais wa Tanzania John Magufuli ametoa onyo kali kwa wasimamizi wa michezo nchini humo kutotumia vibaya fedha za michezo. Magufuli ambaye leo alipokea wachezaji wa timu ya taifa katika Ikulu aliwapongeza kwa matokeo mazuri katika kampeni yao kutafuta kufuzu kombe la taifa bingwa Afrika, huku akiwatahadharisha kutochukulia kwa wepesi hisani na ufadhili wanaopata kuimarisha mchezo wao. Rais alichangia Taifa Stars shilingi milioni 50, lakini amewakumbusha kwamba watakuwa na maswali ya kujibu wakikosa kufanya vyema. Timu ya Taifa Stars inaelekea nchini Lesotho mwezi ujao kwa mechi yao ya tano ya makundi katika kombe hilo la Taifa Bingwa Afrika.
Hata hali nzima ya viongozi wa michezo wamekuwa majizi. FIFA ilikataa hata kutupa zile fedha ambazo tulitakiwa tupewe. Ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha tulizokuwa tunapewa. Zile fedha badala ya kupromoti wachezaji zinakuwa fedha za kula watu ambao hawaingii hata uwanjani kupiga mpira.
Rais Magufuli, kwako Salim basi.
Asante sana Dayo Yusuf. Naam, Ghana ni moja ya soko kubwa la simu za mkononi barani Afrika, lakini katika baadhi ya maeneo ya nchi kupiga na kupokea simu ni changamoto. Ripoti hivi karibuni imebashiri kuwa Ghana itakuwa na watumiaji wa simu za mkononi waliojisajili watafikia takriban milioni 40 katika kipindi cha miaka miwili. Hii ikiwa ni sawa na simu zaidi ya moja kwa mtu mmoja. Lakini kutokana na ukosefu wa mawasiliano, baadhi ya wakazi wa kaskazini mwa nchi wameamua kutumia mbinu mpya isiyo ya kawaida ili kuendeleza mawasiliano. Dina Gahamanyi anaarifu zaidi.
Huu si mti wa kawaida, ni wa kipekee. Una manufaa tofauti kwa jamii hii na mojawapo ni kuiunganisha na dunia.
Mti huu una maana kubwa, kwa hiyo tunautunza vizuri. Kama mti huu utaanguka, kijiji kitapata shida.
Hiki ni kijiji cha Bilisinje kilichopo kaskazini mwa Ghana. Wengi wa wakazi wake wana simu za mkononi, lakini kuzitumia imekuwa ni changamoto kubwa. Mti huu umekuwa ukombozi wa maisha yao. Hivi sasa ni saa 9 mchana na huu ndio muda mzuri wa kupata mawasiliano bora. Abubakar Al-Hassan anaishi katika kijiji hiki.
Kupata mawasiliano bora ni tatizo kubwa. Kinachosikitisha ni wakati mwanamke mjamzito anapopata matatizo au kama mtu anaumwa, inasumbua sana kupata gari la wagonjwa.
Tony Hassam ni mhandisi wa mawasiliano ya simu.
And as its branches take signal, it reflects in the space, creating a zone of some dense
Mti huu ni kama king'amuzi halisi na matawi yake yanachukua mawasiliano yaliyopo eneo hili na kuunda eneo lenye mawasiliano mazuri ya kuwezesha kuwasiliana.
signal to be able to communicate with.
Serikali ina matumaini ya kupanua zaidi mtandao wa mawasiliano kote nchini Ghana. Lakini hadi wakati huo, wakazi hawa wataendelea kutegemea matawi ya mti huu kwa mawasiliano ya simu na kuunganishwa na dunia. Dina Gahamanyi, BBC.
Haraka haraka basi tusome ujumbe wako kuhusiana na taarifa hiyo. Freddy John anasema huwa anapanda juu ya mti wowote ili kupata signal. Anasema kwenye mainuko, lakini mitandao ni mingi, hivyo naangalia mitandao, mtandao unakamata vizuri. Justo Malila anasema huwa anahangaika sana kutafuta eneo linaloweza kupata mawasiliano. Anasema maana bila mawasiliano ni shida. Na vile vile Gladness Mushi, asante sana kwa ujumbe wako huu ambao umetutumia. Anasema anaandika ujumbe kwa kutumia barua kama posta zipo. Shukran sana. Mwisho wa Dira hii ya Dunia. Karibu Dayo, tuage watu, weekend hiyo imefika. Mwisho.
Na tuonane basi wiki ijayo. Mimi naitwa Dayo Yusuf, masalam.
Mimi naitwa Salim Kikeke. Usikose kuungana nasi Jumatatu kesho, Man United na Chelsea, tutakutangazia BBC Ulimwengu wa Soka. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, weekend njema. Alamsiki.